This is part 2 ya market structure video ambayo tulikuwa tumeshaianza, and in this video tutaongelea kuhusiana na liquidity pamoja na multi time frame analysis. And ni muhimu sana kama hujapitia the previous video uweze kuipitia mara, as you can see there are a lot of drawings ambazo zipo in this video, in this presentation. Kwa hiyo it's best uweze kuzipitia zile, uweze kuzijua hivi vitu ambavyo viko hapa kabla haujaanza na this new video. Hi, my name is Amos George. Karibu katika this lesson. Ni mwendelezo wa lessons zetu ambazo tunazo tukiweza kujifunza how to trade from a beginner stage to a pro stage. Na kwa leo tutaongelea kuhusiana na liquidity pamoja na multi time frame analysis. Liquidity ni nini? Tukianza na liquidity. Most traders ukiangalia kwenye comment sections za TikToks, Instagram, YouTube, whatever, they always talk about other traders na kuwaita liquidity. "Thank you for being our liquidity." Liquidity kwa lugha nyepesi naweza nikasema ni sehemu ambapo stops waga zinawekwa. Sawa, stop losses unazikuta zinakuwaga kwenye sehemu hizo. Kikawaida market huwa ina ile hali fulani ambayo hairespect sana sana support na resistance. Sawa, unakuta prices zinafika kwenye ile support zone, lakini badala ya kubaki kwenye ile support zone inapitiliza kidogo, au unakuta ikifika kwenye resistance inapitiliza kidogo. Sasa ile kupitiliza kidogo, that is what we call a liquidity. Na waga tunaita kuna kuwaga na a liquidity grab ambayo inakuwa inatokea katika sehemu hizo. Sawa. Kwa hiyo cha muhimu ambacho unatakiwa ni kwamba unatakiwa uweke stop loss yako above ile part ambayo unakuta kunakuwa na liquidity au below the part ambayo kunakuwa na liquidity, ili na wewe usiweze kuitwa liquidity katika market yetu. Mfano mzuri, let me expand this one ili uweze kuiona. Sawa. Look at this part hapa. Sawa. Sisi tumeweza kumark point ya resistance kwa hii sehemu, lakini you can see there are some spikes ambazo zimeweza kutokea this part hapa hii. Unaona kunakuwa na spikes. This is a very good liquidity zone. Sawa, ni sehemu nyingine unaweza ukaiona iko hapa. Sawa. Ukiangalia this part hapa, prices za kwetu sisi tulikuwa tumeshasema kwamba zitafika katika sehemu hii, this will be our resistance, lakini ikazidi that part. So that's what we call liquidity. Mostly waga inakuwaga represented with tail au tunaweza kuita wick ya ile candlestick ya kwetu. Sawa. That is what inakuwa referred kama nini? Kama liquidity. Kwa hiyo wewe kama trader unatakiwa uzi look for hizo spikes au wicks hizo beyond zile key levels ili uweze kuzi-identify, usiweze kuingia katika liquidity hiyo. Cha kufanya wewe ni kuwait kwanza ile price to grab the liquidity, alafu ina break below ile low sasa ile ambayo inakuwepo, alafu unatakiwa confirm a reversal kabla ya kuingia kwenye trade yako. Sawa. For instance kama hapa hivi tumeshaiona kwamba prices zimepanda, imeweza tengeneza this wick. Subiri, yani ukishaona prices zimefika katika zone yako ya resistance au ya support, do not react hapo hapo, you have to wait. Trading is patience. Kwa hiyo unatakiwa uvumilie kwanza, uone reaction yake kwamba prices zimefika hapa. Je, inamaanisha kwamba prices zitaendelea? Kwa sababu hapa hivi kikawaida wewe unaweza kusema kwamba mi prices zangu zimefika hapa, this is my point of resistance. Unaona zimeshapitiliza, unasema ah, sasa hivi ni muda wa kununua. Subiri, do not hurry, do not panic. Unasubiria kwanza prices zikishafika hapa, ile candlestick ambayo inaenda ku close below, kwa mfano kama this candlestick unaona imeweza ku close below, that is when you react. Sasa baada ya hapo hivi, na tumeshaongelea kuhusiana na trade inside the range, it's not very advisable. Kwa maana hapa hivi unaona this is not a very good area to trade, so I'll use another example. Hapa prices unaona zimeweza kufika katika this part hapa, ikapitiliza ikatengeneza liquidity grab huko hivi chini, so you need to wait for another candlestick iweze ku close above. For instance kama hapa unaona hii candlestick imeweza ku close above, this is a very good entry area ambapo unaweza ukaingia kwa ajili ya kuweza kufanya nini, kuweza kununua. Sawa, so you need to wait. Hapa hivi ndio inatuletea the two types za liquidity ambazo nimeweza kuziandika huku. Sawa, unaona kuna buy side liquidity pamoja na sell side liquidity.
Hizi zinamaanisha nini? Buy side liquidity ambapo unaweza uka-identify, una identify key highs where buy side liquidity ina exist. Una wait for price to grab the liquidity, a wick or a break above zile highs ambazo zinakuwepo, alafu una confirm reversal on lower time frame kabla ya kuingia ya kuweza kuishort. Sasa buy side liquidity inatokea huku juu, sawa. Sell side liquidity inatokea huku chini, kwa maneno mepesi inakuwa ni haya. Sawa, buy side liquidity inatokea huku juu. For instance, kama hapa there is a certain buy side liquidity, wait for it kwanza, afu confirm reversal kwamba prices zilikuwa zinatengeneza an uptrend, lakini zimefika this zone hapa, zika react ikatengeneza that liquidity. Sawa, liquidity unaweza ukaiona iko hapa hivi, this highest wick where kwanza nitoe this rectangle, yeah, hapa hivi ili tuweze kuiona vizuri. Sawa, there's this part hapa, ukiangalia prices zilifika hapa, sawa, zikawa zinatengeneza certain range, ikatengeneza liquidity ambayo ni buy side liquidity iko huku hivi juu, afu ikafanya reversal. Sasa wewe trade yako uweze kuingia ili kuweza kuuza, unaweza kuingilia this range baada ya ile candlestick kuweza kufunga. Hii candlestick ambayo ni ya msingi sana, au this one ni ya msingi sana, ndio ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kufanya nini? Kuingia into the market kama kusell. Sell side liquidity yenyewe inatokea upande gani? Sell side liquidity inatokea ukiwa kule chini sasa kwenye ile support yako, sawa. You wait for it pia, na yenyewe ni vile vile una identify tu zile key lows kwanza where the sell side liquidity ina exist, wait for price to grab ile liquidity ambayo ni zile wicks sasa, sawa. Kwa mfano kama hapa hivi, wait for prices to grab liquidity ile inaweza kui grab hapa, alafu unasubiria prices kuweza kufunga ina, I mean the candlestick kufunga above ile zone yetu ambayo ilikuwa ni zone ya support. Ikishafunga hapo hivi sasa, wewe ndo unaweza ingia kwa kufanya nini? Long, kuweka long position. Na kuingia kwetu kule hivi ni lazima utumie zile candlestick confirmations. The PDF ipo, unatakiwa ipitie uweze kuziona zile candlestick confirmations, kwamba ukiona candlestick imeweza kutengeneza kihali cha namna hii, hii ni kuweza kununua, kihali cha namna hii, hii ni kuweza kuuza. We'll create a video about that later on. Alright? So that is very important wewe kuweza kufanyaje, kuweza kuzijua buy side liquidity pamoja na sell side liquidity. Usije ukawa liquidity kwenye market. Narudia tena, liquidity inakuwa formed pale ambapo imefika prices zimefika kwenye zones zetu, lakini kuna wicks ambazo zinaweza zinapitiliza au zile spikes zinaonekana zinapitiliza kwenye zile zones zetu za either support au resistance. That is where liquidity lies. You do not need to be liquidity. Now that you know this, unatakiwa ujifunze na uweze kuelewa. Sawa, fanya market analysis yako vizuri na uweze kuweza kuzielewa hizo parts za liquidity. The next part ambayo tumesema tutaongelea ni multi time frame analysis. Sawa, hapa kwenye multi time frame analysis tunaongelea hizi time frames sasa za kwetu. Ukiangalia hapa there are a lot of time frames mpaka kufikia kwenye 12 months huku juu, huku chini. Sawa. So kuanzia hapa 4 hour time frame shuka huku hivi chini kwenye days time frame, hizi ni high time frames, na hizi high time frames zenyewe kama tulivyojifunza zinaweza kutusaidia kuonyesha direction yetu tunaelekea wapi, kama tunanunua, sorry, kama tunanunua au tunauza. Okay, those are very important to know them. Sawa, hizo zinatusaidia kujua kama sisi trade yetu tukiingia either tunatafuta a buy trade au tunatafuta a nini, a sell trade. They're very important to know them. For instance, tukiwa hapa kwenye 4 hour, nini, wewe rudi kwenye tafute very fresh part. Sawa, kwa mfano kama hapa, for instance, tuko hapa hivi, sawa, na sasa hivi tupo kwenye a 4 hour time frame, sawa, huku hivi juu kwamba kila candlestick kamoja kana represent masaa 4, sawa. Kwa hiyo tukiangalia hapa hivi hii presentation yetu tunaona kwamba candlestick moja inamaanisha nini? Haya ni masaa 4. Kwa hiyo kama tukiona hii candlestick moja na tukaona kwamba range yetu sasa hivi tunafanyaje, tuna trade kwenda wapi? Kwenda juu. Sawa, sasa hivi we are on an uptrend hapa, hii sehemu hii hapa hivi. Na uptrend tulisema tunaitengenezaje? Ukiwa na high highs, higher highs, higher highs. Break of structure inatokea, lakini inatokea ina uptrend. Sawa. Sawa, wewe cha kufanya hapa hivi ni kuangalia kwamba this part inatuonyesha kwamba prices zetu zinafanyaje, zinaenda juu. Kwa hiyo mimi trade yangu yoyote ile ambayo nitaifanya itatafuta tu break of structure, lakini kwenye break of structure yangu iwe kwa ajili ya kufanya nini? Kuweza kununua au kulong. Okay, utashuka chini sasa, time frame labda tuseme for instance pa kama vile kwenye 1 hour time frame. Sawa. Ukishuka kwenye 1 hour time frame, sawa, unaona inakuwa na vitu vyake vingine hivi. Sawa. Wait, tulipo wapi? Tulipo maeneo ya hapa hivi. Sawa. Ukishuka kwenye 1 hour time frame sasa, wewe cha kufanya hapa hivi sasa hivi unajua kabisa kwamba candlestick moja inamaanisha kwamba ni saa moja limeweza kufanyaje, limeweza kupita kwenye candlestick moja usiku. Sawa. Kwa wewe utakuja utengeneze tu zile zones zako sasa vizuri. Utazitengeneza zile support zako. Zile pia unaweza kuzitengeneza kwenye 4 hour time frame ili ziweze kualign na hii ya 1 hour time frame na hizi time frame za chini chini. Sawa. Kwa hiyo kwenye 1 hour time frame unaweza kuziweka sasa zile nini? Support zako, resistance zako, liquidity zones zako ukaziweka vizuri zikaonekana, break of structures, change of characters zote zikaonekana nini vizuri, ukaziona kabisa kwamba price zikifika hapa unajua kuna reaction fulani itatokea. Okay? Ukitoka hapo hivi sasa unashuka in another time frame ya chini yake, either 15 minutes, 30 minutes, 5 minutes. Sawa. It's best ukishuka kwanza kwenye 15 minutes time frame, sababu this 15 minutes time frame inatusaidia kujua nini? 15 minutes time frame yenyewe inatusaidia kujua ile confirmation yetu kwamba sasa hapa hivi tuna confirm kabisa kiuhakika kwamba hapa whatever you're going to do sasa hivi ni tunaenda kufanya nini? Tunaenda kuuza au tunaenda kununua. Okay? Kwa hiyo hapa hivi ukiangalia, okay, let's say for instance hapa hivi kwamba sisi tumeshaangalia kabisa kwamba tunajua kwamba prices zetu zikifika katika maeneo haya ambayo unakuta kuna range kama vile hapa ikashuka chini ikaja ika break structure ikapandisha kwenda juu, we know that we are going to fanyaje, we are going to buy. So it's very important kujua hizo zones. Ukitoka hapo sasa unaweza ukaingia kwenye entry yako kwa kutumia hizi minutes ndogo ndogo, either 1 minute, 2 minute au 5 minutes time frame. Inategemeana na wewe ni trader aina gani. If you are swing trader, if you are just a day trader wa kawaida, ni wewe mwenyewe, inategemeana sasa unatumia minutes za aina gani kwa ajili ya kuweza kuingia sokoni. So the entry time frames ni hizi time frames ndogo ndogo ambazo ndo hizi, kuna 1 minute, 3, 2 minutes, 3 minutes, 5 minutes. Hizo ni time frames za wewe kufanyaje, kuweza kuingia sokoni. Alright? So it's very important kuzijua hizo, jinsi ya kuweza kuzitofautisha. Higher time frames ni time frames kwa ajili ya kuangalia range. Lower time frames ni time frames kwa ajili ya kufanya nini? Ya ku-enter into the market husika. Thank you so much for being with me kwenye this part, na I hope umeweza kujifunza, and we will meet into on to the next video. It was me, Amos George, signing out.